Tena mtazamaji, na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na sasa ni Jahara sehemu ya pili. Hapo awali nilikuwa naye Gloria Anderson ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Teddy ambao wanajikita zaidi katika kuwasaidia vijana ili waweze kujitambua kabla ya kuingia katika shindano la ajira hasa kimataifa. Na sasa ni Jahara sehemu ya pili ambapo tutajadili mtoto wa kike na kujitambua. Tuko hapa na wadada wawili hivi ambao wao wanatoka taasisi ya Binti Utalii. Watatuambia kwa nini Binti Utalii, Binti Utalii inafanya nini na kwa nini mtoto wa kike na kujitambua, kwa nini wameamua kufanya kitu kama hicho na kuamua kuamsha uelewa kwa mtoto wa kike. Mimi ni Imani Henrick na studioni niko naye Merry Kalokola ambaye yeye ni program manager ama afisa miradi kutoka Binti Utalii, lakini pia niko na binti mwingine ambaye ni mmoja kati ya mabinti ambao wako chini ya taasisi hiyo. Karibuni sana katika Jahara.
Asante.
Tuanze na afisa miradi ama afisa mipango.
Okay.
Tuambie Binti Utalii ni nini?
Asante kwanza kwa kunipa fursa hii. Ni neema na kibali ambacho nimekipata kuzungumzia kuhusu Binti Utalii.
Swadakta.
Binti Utalii ni program ambayo imeanzishwa kwa ajili ya mabinti wa kike. Kwa nini mabinti wa kike? Mabinti wa kike wana changamoto nyingi, watoto wa kike. Kwa hiyo na sisi tukaona tusibaki nyuma, tujaribu kwa nguvu zetu wote kwa pamoja, tukikaa kama teamwork kwenda kutatua changamoto za watoto wa kike ambazo wanakutana nazo. Watoto wa kike wana changamoto nyingi nyingi mashuleni, vyuoni, mitaani, kwenye ajira. Yaani kila sehemu mtoto wa kike atakapokaa ni changamoto. Kwa hiyo tukaona kwamba ili tuweze kumfikia mtoto wa kike lazima tuandae kitu mahususi ambacho kitaweza kumsaidia aweze kujitambua, aweze kutambua yeye ni nani na namna gani ambavyo anaweza kuzikabili changamoto ambazo anakutana nazo katika jamii yake inayomzunguka na zile changamoto za mtu mwenyewe binafsi. Yeah.
Tuzungumzie changamoto sasa. Mmeona changamoto gani ambazo licha ya kuwa changamoto ni nyingi mtoto wa kike ambazo anazipata, huenda kuna baadhi ya watoto wa kike hawafahamu kama hizo ni changamoto, lakini wanakutana nazo. Tuambie kwa kifupi sana baadhi ya changamoto ambazo mmeziona kwa mtoto wa kike.
Changamoto ambazo tumeziona, tumeona changamoto za jinsia, unyanyasaji wa kijinsia, hasa ukienda huko vijijini. Ukienda vijijini watu wananyanyasika sana kijinsia, lakini hata tukija hapa mjini watu wananyanyasika pia kijinsia, lakini wanaweza wasiwe wazi kuzungumza kwamba hapa ninanyanyasika kijinsia, au wasielewe kwamba hapa ninanyanyasika kijinsia, lakini akaona kawaida. Lakini pia changamoto nyingine ambazo wanakutana nazo mabinti wa kike ni zile changamoto binafsi. Unakuta mabinti wa kike wengi hawajitambui, hasa ukiangalia katika umri wa miaka 17, miaka 20 pale ile foolish age. Pale ndio tunataka kutengeneza misingi ya mabinti waweze kujitambua na kuelewa wao ni nani, ili wasije wakafanya mambo ambayo ni kinyume na yanaweza yakaharibu ndoto zao. Kiufupi tunatengeneza ndoto, tunataka binti wa kike awe na ndoto yeye mwenyewe binafsi. Yeah.
Hapa umeambatana na mmoja kati ya mabinti ambao wako chini ya taasisi yenu. Tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Hellen Josia, pia ni Program Communication Officer wa Binti Utalii. Yeah.
Kumbe tuko na mtu sahihi sana. Kwa nini mliamua kujikita zaidi na mabinti?
Ndiyo. Tunajikita zaidi na mabinti kwa sababu binti anakutana na changamoto nyingi zaidi kuliko mtoto wa kiume. Japokuwa mtoto wa kiume pia kuna changamoto zinazomkuta, lakini kuna tofauti ya uzito kati ya jinsia hii na jinsia hii. Kuna uzito zaidi kwa mtoto wa kike.
Kwa hiyo changamoto kama alivyotuambia Mary, kuna changamoto nyingi sana ambazo mtoto wa kike anazipata. Nyinyi kama Binti Utalii mnasaidia vipi kuhakikisha mnajaribu kuzipunguza kama sio kuzitatua changamoto hizo ambazo mtoto wa kike anakumbana nazo?
Kwanza kabisa labda nizungumzie masuala matatu ambayo Binti Utalii tunajikita nayo. Kuna swala la ubunifu, kuna utetezi na uwajibikaji. Naamini mtu akishaweza kuvitambua vitu vitatu na akavitekeleza, naamini atakuwa ametoka hatua moja kwenda nyingine. Ukishajua wajibu wako kwamba unatakiwa ufanye nini ili ufikie lengo fulani, basi Lazima utafanya kwa kupenda kile kitu unachokifanya, lazima utafanikiwa.
Mhm.
Ukijua kwamba unatakiwa kujitetea katika muktadha upi, hapa ninanyanyasika, lazima nijitetee kwa njia hii na hii, basi lazima utakuwa na uwezo wa kuvikwepa vile vitu ambavyo vitakunyanyasa au kunyima haki yako.
Mhm.
Na katika ubunifu, ukishakuwa mbunifu utajua kwamba sina ajira, binti, sina ajira, sina mtaji na nahitaji kupata njia ambayo itanisaidia kuendesha maisha yangu.
Mhm.
Ukishakuwa mbunifu basi utabuni namna ambayo itakusaidia wewe kujipatia kipato.
Mhm.
Na hata kama hauna mtaji, naamini kuna namna ambayo lazima utafanya tu ambayo ni sahihi, sio namna ambayo ni negative, lakini lazima kuna namna pia. Kwa sababu naamini katika jamii mtu ni watu.
Mhm.
Na ukiwa na nia basi hata jamii pia inaweza kutazama katika kutekeleza au kutimiza hiyo nia ambayo unataka kuifanya pia.
Mhm. Nadhani huu ni mwanzo wa mwaka. Ukiachana na mtu mmoja mmoja kujiwekea malengo ya mwaka mzima, taasisi pia na zenyewe zinakuwa zimeshatazama, hata kama sio vitu vingi sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatokea tu kama emergency, lakini kuna mpango kazi ambao nyinyi kama taasisi mnakuwa mmeweka. Nikipitia mtandao wenu wa kijamii wa Instagram, kuna hashtag mnaitumia sana, Binti Kazini. Tuambie kitu gani kiko nyuma ya Binti Kazini na mnatarajia kufanya nini kwa mwaka huu nyuma ya hiyo kauli mbiu yenu ya Binti Kazini?
Asante. Kwanza tutafanya kazi kwa kuzingatia vitu vitatu ambavyo nimevitaja. Lakini pia Binti Kazini tunajikita kwanza kuwafikia mabinti wengi zaidi.
Mhm.
Mabinti wengi zaidi tutawafikia kwa namna tofauti tofauti. Mfano kuna hizi school outreach, tutakwenda mashuleni, tutatoa elimu kwa mabinti na vijana pia, kwa sababu huwezi kumpatia elimu binti peke yake. Lazima pia umpatie elimu hata huyu mwingine, kwa sababu ukimuelimisha binti peke yake, upande mwingine ukawa hauna elimu, bado kwa jamii inakuwa haielimika.
Mhm.
Kwa hiyo tutatoa elimu mashuleni, tutatoa misaada na pia kuitangaza Binti Utalii kwamba wajue kwamba kuna Binti Utalii inafanya kazi ya kusaidia jamii.
Mhm. Afisa miradi, bila shaka na wewe ndio kama ni seli wanasema ni nuclear kuhusiana na miradi na vitu kama hivyo. Hebu tuambie nyuma ya Binti Kazini.
Binti Utalii kwanza tumeipa jina la 2020 Binti Utalii, Binti Kazini, Binti Kazini.
Mhm. Mhm.
Nyuma ya kampeni yetu ya Binti Kazini tumeona kwamba ni mwaka wa kazi. Kwanza 2020 ni mwaka wa kazi, ni mwaka wa kufanya kazi, kuhakikisha tunatoka sehemu moja tunaenda sehemu nyingine, na hatutoki wenyewe, tunatoka na watu wetu nyuma ambao tunataka wafike mahali fulani.
Mhm. Mhm.
Tunaweza tusimfikie kila mtu, lakini tukikufikia wewe Faith, ukamfikia na mwingine, ukamfikia na mwingine, lakini tuna mpango wa kuzunguka karibu Tanzania nzima.
Mhm.
Lakini pia kingine tumeandaa trainings.
Mhm.
Tumeandaa trainings. Hizi trainings zitafanyika kwanza kwa ajili ya members ambao tuko nao, wanachama wetu ambao ndio mabalozi wetu.
Mhm. Mhm.
Tutaandaa trainings ambazo zitafanyika wiki hii, wiki inayokuja. Hizo trainings zitaanza kwanza kubadilisha mitazamo ya wanachama wenyewe kwanza, ambao walikuwa tayari wakasema sisi tunataka tuwe wanachama wa Binti Utalii, tuweze kuwa mabalozi wazuri, tuweze kusimama kwa niaba ya watu wengine, twende tukafanye kazi pamoja na nyinyi, tuweze kumtoa binti wa kike kwenye changamoto, tuweze kumuelimisha binti wa kike na kuweka uelewa katika jamii.
Mhm.
Kwa hiyo tutaandaa hizo trainings, pamoja na trainings pia kama alivyosema mwenzangu, tumeandaa school outreach, tutazunguka mashuleni. Pia Binti Utalii inafanya kazi kwa team, tuko Tanzania nzima, some parts, sio yote. Tunafanya kazi kwa team, kuna team ya Dar es Salaam, kuna team ya Morogoro, kuna team ya Shinyanga, kuna team ya Mbeya, kuna team ya Tabora, huko kote Mwanza, yes, kuna team ya Mwanza, huko kote tuna mabalozi.
Ya Mwanza pia nimeona.
Tunajaribu kufikia sehemu tofauti tofauti. Hao pia nao tunaenda kuwafanyia online training na ikiwezekana tutaenda kabisa physically. Hao pia na wenyewe pia wanatuwakilisha huko, wanawakilisha Binti Utalii huko walipo. Lakini kitu kingine pia tumeona kwamba media zinapeleka habari haraka sana. Na moja ya mambo plan ambayo tulikuwa tumeiandaa kuifanya ni kuandaa vipeperushi kuja kwenye vyombo vya habari kuweza Kuadvocate kwamba Binti Utalii ni nini, nafanya nini. Naamini kuna mabinti wengi wanatusikiliza sasa hivi, kuna watu wengi wanatusikiliza, waamini watapata kitu kutoka kwetu. Lakini pia kuna programs nyingine ambao tumeiandaa kama viongozi. Tumeandaa vitu kama mentorship. Mentorship kwa ajili ya kumenta vijana wa kike vyuoni. Vyuoni, kwa nini vyuoni tumeandaa mentorship? Na shuleni tumeandaa school outreach. School outreach ambako tutakuwa tunafundisha elimu ya jinsia, tunafundisha kujitambua, tunafundisha maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, ukimwi in general. Currently tuna partner na UNAIDS ambao ndio wadhamini wetu. Kwa hiyo tutaenda pia kushirikiana nao katika, kama mabinti tutasimama kuweza kutokomeza pia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kulingana na sheria mpya ambayo imepitishwa kwamba tunaweza sasa kujipima majumbani kwetu.
Kujipima wenyewe.
Yeah, we are going to advocate that. Lakini vyuoni pia tumeandaa mentorship. Chuoni tumeandaa mentorship kwa sababu vijana wa vyuoni uelewa wao ni mpana, wanakutana na mambo mengi sana, wanakutana na changamoto nyingi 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 nyingi.
Mpaka mtu anashindwa nichague nini.
Mtu anashindwa nichague nini. Huku kuna vishawishi vingi. Kwanza kumpata binti, kumweka chini na kuanza kumwelewesha ni umefanya kazi, umelipa gharama. Kwa hiyo chuoni tutaenda kwa mtindo wa mentorship.
Ukimshikilia mtu umemshikilia. Kwa mfano mimi nikishikiliwa na program manager hapa lazima uhakikishe nafika sehemu fulani.
Yes, tutaenda kwa mtindo wa
Mtazamaji, hii ni Jahara sehemu ya pili na nimeketi hapa na Merry Kalokola ambaye yeye ni afisa miradi kutoka taasisi ya Binti Utalii, lakini pia niko na mkurugenzi wa mawasiliano kutoka taasisi hiyo, na kubwa zaidi ni mtoto wa kike na kujitambua, na zaidi tumejikita katika kampeni yao ambao wataifanya mwaka huu 2020.
kabisa.
Wanasema mwaka mpya na mambo mapya, na wao wameanza chap chap mapema sana, ikiwa ni siku ya 8 tu tangu tumeanza mwaka, tayari wameshaweka mipango mezani, mpango kazi. Watakuwa na programu yao ya Binti Kazini, na kama walivyotuelezea Binti Kazini itakuwa inajikita na nini. Muda umetutupa mkono kidogo. Mtu akisikia Binti Utalii anaweza akahisi labda kuna kitu nyuma ya utalii. Hebu tuambieni, saizi TANAPA wanafanya talii na TANAPA na nini, na nyinyi ni Binti Utalii, mnafanya nini katika upande wa sekta ya utalii?
Binti Utalii. Kwanza watu wengi akisikia Binti Utalii yeye anapata picha moja tu kwamba utatoka hapa utaenda kutalii Ngorongoro, utaenda Serengeti, lakini hapana, sio hivyo. Binti Utalii ndio utatalii. Lakini katika kutalii utajifunza nini? Au utafaidika na nini? Utatalii vipi? Lazima uwe na pesa. Kwa Binti Utalii ni program ambayo imemlenga binti kwanza wenye umri miaka 17 mpaka 30. Na lengo ni kuonyesha fursa, kumsaidia binti aweze kutambua fursa katika sekta ya utalii na utamaduni. Utatoka hapa utakwenda kutembelea sehemu fulani. Je, hilo eneo umefaidika nalo vipi? Unaweza ukabuni kitu gani kupitia huo utalii unaenda kufanya ukafaidika kiuchumi? Ukaanzisha mradi wowote ule ambao utakusaidia kuingiza pesa ya.
Kipato. Mary, tuambie, kama mlivyosema watoto wa kike wanakuwa na changamoto nyingi sana, lakini kumekuwa na tatizo kwa watoto wa kike, anakutana na changamoto labda ni unyanyasaji wa kijinsia, lakini bado hatambui kama hapa nimenyanyaswa kijinsia, au anakutana na fursa lakini anashindwa kutambua kwamba hii ni fursa. Nyinyi kama taasisi ambayo mnajikita zaidi na mabinti, mnajipanga vipi kuhakikisha watoto wa kike ama mabinti wanatambua kwamba hapa nimekutana na unyanyasaji wa kijinsia, natakiwa nifanye kitu fulani, hapa nimekutana na fursa, natakiwa kuitumia?
Katika contest hiyo, kwanza tuanze na unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia inategemea unanyanyaswa vipi kijinsia. Kuna rushwa za ngono, kuna unyanyasaji, kwa mfano na kupigwa, mtoto yuko kwenye ndoa anapigwa, ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni ni unyanyasaji wa kijinsia.
Yeah.
Ndoa za utotoni, ndani ya Binti Utalii kuna ushuhuda, kuna binti alikuwa anaingiliwa na mzazi wake kabisa. Mzazi wake anafanya naye tendo la ndoa, binti yake mwanae kabisa wa kumzaa. Kwa hiyo Watu kama hao ambao tunakutana nao huwa tunaangalia kwa jicho la karibu sana. Tunafuata sheria, sheria lazima ifuate mkondo wake, lakini pia tunajaribu kutembea nao, kumpa elimu, kumsaidia pale ambapo sisi wenyewe kama program tunaweza, na kuhakikisha anakaa katika mazingira salama.
Lakini mnafanya vipi hapo tayari kwa nani hiyo, kwa mazingira hayo ni tayari mtu ana tatizo, lakini wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Mnajipanga vipi kuwasaidia hawa mabinti ambao bado huenda hawajapata hili tatizo, lakini hatuwezi jua la leo na kesho anaweza akapata tatizo kama hilo la unyanyasaji au akakutana na fursa akashindwa kuitambua. Je, nyinyi kama taasisi mmejipanga vipi labda kuwaelimisha mabinti kuhusiana na kuwa na jicho la fursa? Kwa mfano mimi leo nimekutana hapa na Mary, nimekutana na communication officer hapa. Nimefanya na nyinyi kipindi, naweza nikaachana na nyinyi, lakini nisijue kwamba kati yenu kuna fursa naweza nikaitumia. Hicho sasa ndo ambacho mabinti wengi wanakutana nacho huko nje. Anaona kwamba okay, Binti Utalii labda wameandaa training ama warsha fulani, niende kufanya nini? Au anafika pale anakaa tu anasikiliza, hatengenezi ile connection, kufahamiana na watu na vitu kama hivyo, na ndo kitu ambacho hasa saizi watu wanakililia. Manake wanakuambia hata mimi saizi nikisema namtaka mtu fulani, lazima haraka haraka kichwani atakuja mtu ambaye namfahamu.
Yeah. Okay. Ikitokea kwamba sio ikitokea kwa mabinti kuweza kuziangalia fursa, kama ni Binti Utalii, uko ndani ya wanachama wa Binti Utalii. Kama nilivyosema mwanzo, tunaandaa trainings kwa ajili ya wanachama. Tukiandaa fursa kwa ajili ambao si wanachama ili wawe wanachama, ni tunatengeneza program nyingine kidogo pembeni ambayo itawaweza kuwa mentor wao wenyewe binafsi, kwamba tutawaelezea Binti Utalii nini, lakini ukiachana na kwamba tutawaelezea Binti Utalii ni nini, lakini tutawapa life skills. Tunafundisha pia life skills ndani ya training. Kwa hiyo kwenye life skills utafundishwa namna ya kuiangalia fursa, namna ya kujitambua wewe ni nani, unataka kuwa nani, namna ya kujielewa wewe ni nani, umeumbwa kufanya nini, what's your purpose? Kwa kuangalia vile vitu ambavyo unavipenda. Okay, ukishaangalia vitu ambavyo unavipenda, tuna watu wenye career nyingi sana. Wewe ni mmoja wapo wa Binti Utalii. Na kuna watu wanapenda kutangaza. Usikie mtu anasema anakuambia napenda mimi kutangazaji na nini. Okay, basi weka na imani. Anaweza kwamba asikupeleke moja kwa moja, lakini akakupa mawazo, mkashirikishana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tutakuwa tumefanya kitu fulani kuliko kama tungenyamaza, tungekaa. Yeah.
Kweli kabisa. Muda nao unatutupa mkono, labda kwa kumalizia kuhusiana na mpango kazi wenu ambao mmeufanya mmeuandaa mwaka huu kwa mabinti. Mna lipi la kuambia mabinti ambao ni wanachama lakini pia ambao sio wanachama lakini huenda watanufaika na Binti Kazini?
Kwanza kabisa nipende kuambia mabinti wenzangu tuamke. Jua wengi wamelala, hajui anzie wapi, anaanza vipi. Kwa hiyo inabidi tuamke, tuchangamkie fursa. Lakini pia kama hauna elimu basi tafute elimu hata kwa rafiki yako. Kwa sababu ili ufanikiwe ni lazima uchangamke. Yeah, fursa hizi ikakufuata wewe hapo umekaa kama hauifuati. Yeah.
Na Mary?
Mimi nachoweza kusema cha mwisho ni cha mwisho, right? Nachoweza kusema kwamba mabinti tuamke, tuamke, yani tuamke. Mabinti wengi hawajitambui. Mabinti wengi sana hawaelewi, hawaelewi. Na kwa nini hawaelewi? Kwa sababu hawana ufahamu, hawatafuti ufahamu. Hata maandiko matakatifu yanasema ukijua kweli na kweli itakuweka huru. Manake yani ufahamu, kutambua kitu fulani ndo kuna kufanya wewe uwe mtu fulani. Na watoto wa kike tujiamini, tujiamini kwamba tunaweza kufanya mambo makubwa tu, tofauti yani na watu ambao wanaweza wakafikiria. Lakini pia kufanya kazi kwa bidii, kutokupenda mteremko, yani kuamini kwamba mafanikio ni mchakato.
Unaanza step moja, unaenda step ya pili, unaenda, unaenda, unapanda, unapanda, unapanda. Watu wachangamkie fursa, ambao hawajajiunga na Binti Utalii, waende watembelee page zetu za Twitter, Binti Utalii, Instagram, Facebook, pia namba zetu za simu tutazitoa, watu tafute waweze kujiunga na sisi. Tuungane kama mabinti tuweze kufikisha hii elimu kwa watu wengi zaidi, lakini si kwa watu kufikisha elimu kwa watu wengi zaidi, lakini na wao wenyewe wanufaike. Mwingine akasema nitanufaika vipi na Binti Utalii? Utanufaika vipi na Binti Utalii? Kama alivyosema mwenzangu kwamba watu wakifikiria Binti Utalii wanafikiri ni kwenda sehemu moja kuzunguka sehemu nyingine, tumetoka tumeenda Zanzibar, tumeenda Bagamoyo. No. Ni one of the program. Program hiyo inaitwa exchange program. Tutatoka mabinti tunaenda Zanzibar maybe, tunaenda Bagamoyo, tunaenda tunajifunza utamaduni wa watu wa Bagamoyo, watu wa Mwanza, tunaenda tunaangaza hizo sehemu mbalimbali. Lakini lengo likiwa ni nini? Lengo likiwa ni kwenda kutembea, kuangalia, kujifunza vitu, lakini pia ni kuangalia fursa zilizopo katika utalii. Kuna fursa gani mahali pale? Lakini kama nilivyosema pia, ukiachana na exchange program ambazo tunakuwa tunazifanya, mabinti wanaweza wakanufaika. Pia tunatoa elimu ya ujasiriamali. Elimu ya ujasiriamali tunaitoaje? Elimu ya ujasiriamali, sisi kuna wanachama ndani ya chama, sisi binti wanawake ili waweze kwenda mbele lazima wafanye kazi kwa pamoja. We need to work as a team, live as a family. Kwa hiyo mule ndani ya wanachama wetu kuna watu wana skills mbalimbali. Kwa hiyo tunatamani sana kujua members wetu. Mimi ukiniuliza unamfahamu Gloria, unamfahamu Jocelyn, unamfahamu, najaribu sana niwafahamu mtu na mtu na mtu na unafanya nini kwa wakati huo, ili niweze kujua wewe unaweza kutusaidia vipi. Kile ulicho nacho kinaweza kikamsaidia vipi mtu mwingine. Hivyo ili tusifanye tu kazi viongozi peke yake, lakini hapana, wote tufanye kazi kwa pamoja, maana si kazi ya mtu mmoja.
Shukrani sana Mary. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo bila shaka utakuwa umepata kufahamu Binti Utalii ni nini na wanafanya nini kwa mabinti, lakini pia mpango kazi wao wa mwaka huu mpya 2020 ikiwa ni Binti Kazini. Tunatazamia kuona kweli Binti Kazini, kwa maana mipango imekuwa ni mingi sana. Shukrani sana kwa kuungana nasi kuanzia hapo awali. Ulikuwa naye Akley Mkumbata katika kipengele cha Yasemavyo Magazeti, lakini uliungana nami katika Jahara sehemu ya kwanza na Jahara sehemu ya pili. Mpaka kufikia sasa na kuaga, kwa heri.